بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, katika darsa risala al-adhkar wal-ad'iyah al-mashru'a بعد الصلوات المفروضة لشيخنا أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. Tulifika قول الشيخ حفظه الله قال: تنبيهان آخران، تنبيه mbili nyingine juu ya zile zilizotangulia. الأول: لا يشرع تثليث المعوذات دبر صلاة الفجر والمغرب، لأن العبادات توقيفية، وهذا الفعل يحتاج إلى دليل خاص ولا دليل في المسألة، كما نبه على هذا الخطأ بعض أهل العلم. Sio sunna kurejelea mara tatu tatu almuawadhat bimaana suratul Ikhlas na Falaq na Nas baada ya swala ya alfajiri na magharibi, sio sunna, kwa sababu ibada yoyote unaotaka kuifanya ni tawqifia. Tawqifia maana yake nini? Maana yake ile ibada huwezi kuifanya mpaka mwanzo upate dalili. Bimaana ni kama waambiwa stop hapo uliposimama, ukipata dalili ndio uende. Hakuna dalili haiwezekani kuwa ni ibada. Na kitendo hiki cha kuhusisha swala ya alfajiri na ya magharibi mara tatu tatu chahitaji dalili khas inayohusisha swala hizi kuwa ni mara tatu tatu pasi na nyingine, na hakuna dalili katika masala haya. Na kosa hili wamelitanabahisha baadhi ya wanawavyuoni, minhum al-allama Abdul Muhsin Al-Abbad nafa'a Allah bi'ilmihi في أحد دروسه وهو يشرح سنن أبي داود حيث قال: miongoni mwa wanawavyuoni hao ni al-allama Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr حفظه الله تعالى، na huyu ni mwalimu wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali حفظه الله. Pamoja na kwa Sheikh Rabi' ni mkubwa wake kiumri, lakini yeye ni mwalimu wake. Na ukijaliwa kuzuru Masjid an-Nabawi utamuona ana darasa baina al-maghrib wal-isha, na mara nyingi yeye asherehesha al-ummahat as-sitt mpaka mwisho, akimaliza aanza tena mwanzo, Bukhari, Muslim, Sunan Abi Daud, Tirmidhi, Ibn Majah mpaka mwisho, An-Nasa'i na Ibn Majah. Na sasa hivi karibuni ameanza sharh ya al-Muwatta, Muwatta al-Imam Malik. Huu ni katika wanaovyuoni wakubwa walioko hai katika asri hii, na ndiyo mtu wa kwanza kuingia darasani Jamia Islamia kusomesha, mtu wa kwanza.
Hakuna mwalimu aliyemtangulia yeye. Mwalimu wa kwanza kushika choki ndani ya jamia ni Sheikh Abdul Muhsin Abbad akiwa bado na nguvu zake, na ndio baba yake Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr, ndio baba mwanachuoni na mtoto mwanachuoni. Na pia Sheikh Abdul Razzaq darasa yake iko pale pale kwenye kiti cha baba yake alfajiri. Baada alfajiri Sheikh Abdul Razzaq yasomesha, baada al-maghrib baba yake yasomesha. Na hii ni katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia juu ya huu umma, kubakia mwanachuoni kama huyu, mtu mzima sana. Sheikh Abdul Muhsin Abbad Al-Badr, muhaddith al-Madina, ndio maarufu hivi. Katika mojawapo wa darasa zake alipokuwa akisomesha Sunna Abi Daud akasema: والشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه عندما كتب حول ما يقال بعد الصلاة، سمى الشيخ عبد العزيز بن باز alipoandika yale yanayofungamana na kile kinachosemwa baada ya swala, ذكر أنه يؤتى بآية الكرسي، kataja kuwa mtu atasoma ayatul kursi, qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas ba'da kulli salatin marratan wahida, baada ya kila swala mara moja. وعند المغرب والفجر يؤتى بقل هو الله أحد والمعوذتين ثلاث مرات. Na baada ya صلاة الفجر na magharibi قل هو الله أحد na muawadhatain alete mara tatu tatu. قال ولم أعرف ما هو الدليل على هذا. Sheikh Abdul Muhsin asema na mimi sijui dalili ya hili. قال والشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه معروف بعنايته بالآثار وبالحديث وتعويله على الأدلة. سمنا الشيخ بن باز أجلكان عناية لكونايو na athar na hadithi za Mtume sallam na kurudi kwake kwa dalili, lakini hapa Allahu a'lam kwa nini alisema hivi, ni jambo halina dalili. Pamoja na kuwa mkiona zile zaitwa nini zile huwa za bandiko zile msikitini zile, mtaona imeandikwa baada al-maghrib na baada al-fajr mara tatu tatu, sio makosa, hakuna dalili, hakuna dalili la katika Qur'an wala katika sunna kutofautisha katika hili. Kwa pamoja na kuwa amesema Sheikh bin Baz rahimahullah, maadamu halina dalili litawekwa kando. Sisi si makhurafi, kisema shekhe basi sawa. Shekhe amesema dalili, hakuna dalili tuweka kipembeni, pamoja na kuwa tumheshimu Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, heshima yake yabakia vile vile ni mwanachuoni, lakini katika ile hatuwezi kumfuata kwa sababu halina nini, halina dalili. Tumeelewana hapa? Tayeb. والشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه أو وقال بعض أهل العلم لعل الشيخ ابن باز رحمه الله حمل حديث عبد الله بن خبيب على عمومه وأراد التخفيف بذلك على الناس، لأن أذكار الصباح تبدأ بعد صلاة الفجر، فإذا فرغ العبد من أذكار الصلاة فله أن يشرع في أذكار الصباح، وهذا من تداخل مثل هذه العبادات واجتماعها في وقت واحد. Na wengine wakampa udhuru Sheikh bin Baz, wasema huenda Sheikh bin Baz rahimahullah ameibeba hadithi ya Abdullah ibn Khubayb katika kuenea kwake. Ile hadithi yazungumzia adhkar as-sabah wal masa. Katika adhkar as-sabah wal masa ndio wasoma mara tatu tatu, si baada ya swala, ni adhkar as-sabah wal masa. Kwa hivyo akataka kuwahafifishia watu, kwa sababu adhkar as-sabah zaanza kuanzia salatu al-fajri, na haimaanishi kuwa ikianza salatu kabla ya kuanza salatu al-fajri na wakati al-fajiri ushaingia Mtu akisoma adhkar sabah amekosea. La, adhkar sabah zafungamana na wakati, si swala. Tuelewana sio? Adhkar sabah hazikufungamana na swala. Adhkar dubur salawat ndio zimefungamana na swala. Adhkar sabah zimefungamana na wakati. Kwa hivyo ikiingia alfajr as-sadiq, mtu akasema wacha nifanyie adhkar zangu kabisa, kwa sababu baada ya swala pengine nitashughulishwa, kwa hivyo nitafanya adhkar za baada ya swala alafu khalas, la bas. Baina tuseme baina al-adhan wal iqama akafanya adhkar as-sabah akamaliza, alhamdulillah, amepata ule wakati. Wasema akimaliza mja adhkar za swala yuweza kuanza adhkar as-sabah katika alfajiri. Kwa ili iwe sahali kwake asome tatu tatu, na hii ni katika kumpa udhuru Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sema hii ni katika kuingiliana ibada na kukusanyika katika wakati mmoja. Hili lawezekana kwa yule ambaye hapo hapo yuanza na adhkar as-sabah au baada al-asr anza adhkar al-masaa, au baada al-maghrib anza adhkar al-masaa. Kwa mfano aweza kusoma tatu tatu kwa nia ya kuyasoma nini adhkar al-masaa kwa mfano. Kwa wakati ule aweza kusoma kuwa imeingiliana tu kwa wakati, lakini haimaanishi kuwa ni hivi ndivyo wanavyofanywa baada ya nini, baada ya swala. Sababu ingelikuwa hivyo pia ingelikuwa baada salati al-asr, kwa sababu baada salati al-asr pia ni wakati wa adhkar al-masaa. Adhkar al-masaa yaingia wakati wake ikiingia asr, bali ndio wakati ulio bora kabisa, ni mwanzo wa wakati wake. Qala وعن أذكار المساء ذكر أن الشيخ رحمه الله كان ممن يرى والله أعلم أن أذكار المساء يؤتى بها بعد المغرب. يسمى كان الشيخ بن باز من كل قولي وأذكار المساء بعد المغرب، ndio maana akasema mara tatu tatu بعد المغرب. فأراد أن يجمع بين الأمرين والله أعلم والرد إليه وأحكم وأسلم. قال وإنما ثبت قراءة المعوذات ثلاث مرات ضمن أذكار، أبقى أذكر سوصاني أذكار مكسيها، ضمن أذكار الصباح والمساء، كما في حديث عبد الله بن خبيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: قل قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. Mtume sallam alimwambia sahaba, soma qul huwallahu ahad na Falaq na Nas mara tatu tatu unapopambaukiwa na asubuhi au unapoingiliwa na jioni, zitakutosheleza kutokamana na kila kitu, zitakutosheleza kutokamana na kila kitu. Hii ni katika adhkar gani? As-sabah wal masaa. Kwa hivyo si adhkar za baada ya salati al-fajr na baada al-maghrib. Baada al-fajr usoma mara moja moja, na baada al-maghrib usoma mara moja moja. Ukiwa wasoma adhkar as-sabah ama adhkar al-masaa, hapo ndio usoma mara ngapi? Tatu tatu. Wathani, tanbihi ya pili. ومن الأذكار المطلقة التي تقال في اليوم وألحقها الناس بأذكار عقب صلاة الفجر الذكر التالي. Katika adhkar ambazo zimetajwa mutlaqan, ambazo husemwa katika mchana, watu wakaziingiza katika adhkar za baada ya swala alfajiri, ni dhikri inayofuata. Qala sallallahu alayhi wasallam: ما استجار عبد من النار 7 مرات في يوم إلا قالت النار يا رب إن عبدك فلانا قد استجارك مني فأجره. ولا يسأل الله عبد الجنة في يوم 7 مرات إلا قالت الجنة يا ربي إن عبدك فلانا سألني فأدخله الجنة. قال الشيخ الألباني رحمه الله معلقا ومنبها في السلسلة الصحيحة قبل تسمى تنبيه حديث منذ أو تعليق الشيخ الألباني. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hatataka ulinzi mja kutokamana na moto mara saba, akasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar mara saba, na imethubutu mara tatu katika hadithi sahihi.
Na pia upande wa pepo akamwambia ya Allahumma inni as'aluka aljanna mara saba. Akijilinda na moto mara saba, moto humwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, hakika mja wako fulani ametaka ulinzi kwako kutokamana na mimi, basi mlinde na mimi ili asiingie motoni. Na pepo humwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, hakika mja wako fulani amekuomba umuingize peponi, basi ya Rabbi mpe pepo, akisema mara saba. Na imethubutu pia akisema mara tatu peke yake. Na bora zaidi ukiomba pepo uombe pepo gani? Al-Firdaus al-A'la, kama alivyokuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'altumullah al-janna fas'aluhu al-Firdaus, mnapomuomba Allah janna muombeni Firdaus. Wala usiseme ndani ya moyo basi mimi nitapata Firdaus mimi. Ana inda dhanni abdi bi, Allah yuko katika dhanna yako unavyomdhania. Fama dhannukum bi rabbil alamin, vile unavyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo atakavyokupa. Kwa usiwe na shaka, kwani wewe nini kuingizwa katika Jannatul Firdaus mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani hicho? Si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo dogo sana, si jambo kubwa mbele ya Allah kumuingiza yeyote katika waja wake katika Jannatul Firdaus, ni jambo sahali sana. Kwa unapomuomba Allah, Mtume sallam ashakuelekeza idha sa'altumullah, usiombe pepo tu, iombe al-Firdaus. Usiseme bora tu ingie peponi tu, ile ukiingia tu, muombe Allah al-Firdaus al-A'la, kuingiza katika Jannatul Firdaus. Na biidhnillah ta'ala ukimuomba Allah atakupa, usiwe na shaka na hilo. Hii hadithi imekuja mutlaqan, bimaana wakati wowote mja akiomba amekaa peke yake sema Allahumma adkhilni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna wa adkhilni alfirdaus al'a, Allahumma inni as'aluka alfirdaus al'a, akamuomba Allah mara saba, basi pepo yamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, hakika mja wako fulani ameiomba pepo, mpe. Na upande wa moto kadhalika akasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, wakati wote. Hili halikufungamana na nini? Na sala, bali wakati wote aweza kuomba. Hata kwa mfano aweza kuomba akiwa katika swala yake amesujudu, akisujudu akamuomba Allah, ama baada ya tashahud kabla ya kutoa salamu akamuomba Allah, la bas, kokote aweza kumuomba Allah, haikuwekwa mahali maalum. Ama mtu mwenyewe tu aweza kuwa mahali akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usiwache kila siku hili jambo, huwezi kujua nini Allah atakutakabalia dua hiyo. Sheikh Al-Albani yasema faida, laqad i'tada ba'd an-nas fi Dimashq وغيرها التسبيح المذكور في هذا الحديث جاهرا وبصوت واحد عقب صلاة الفجر. Wamezoea baadhi ya watu huku Dimashq, Damascus, Suria na sehemu nyinginezo kuleta hii dhikr au kuomba hii dua kwa sauti tena kwa mtindo mmoja baada ya salatu al-fajr, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, soma pamoja. Wadhālika mimma la a'lamu lahu aslan fi sunnati al-mutahhara, katika mambo ambayo sijui asli yake umetoa wapi katika sunna tukufu. Wala yasihhu mustanadan lahum hadha alhadith, wala haisihi kutegemea kwao hadithi hii, لأنه مطلق ليس مقيدا بصلاة الفجر أولا. Mwanzo ni mutlaqan, haikufungwa na صلاة الفجر. Hii hadithi imekuja mutlaqan, haikutaja baada صلاة الفجر. Wala biljamaati, na wala pia haikuja kusoma kwa pamoja. Wala yajuzu taqyidu ma atlaqahu ash-shari'u al-hakim, na haijuzu kufunga kile ambacho Mtume sallama amekitaja mutlaqan, akitaja hivi moja kwa moja. Kama la yajuzu itlaqu ma qayyadahu, kama haijuzu pia kufungua kile ambacho Mtume sallama amekifunga. Mtume sallama ametaja ibada fulani yafanywe siku fulani au saa fulani au baada ya swala fulani, wewe ukawa utaifanya katika kila swala kwa mfano, au utalifanya lile jambo katika kila sehemu, hapo itakuwa makosa. Kwa mfano, adhana imefungamana nini na swala Tano, sio? Kwa mfano mtu achukue adhana aadhini katika swala ya Eid, itasihi adhana kama ile? Haisihi. Kwa nini? Kwa sababu sheria imeweka adhana imefungamana na swala tano. Hatuwezi kuichukua adhana tukaweka katika swalatul kusuf ama tukaweka katika swalatul Eid. Hapa tutaingia katika makosa, ama tutaambiwa na watu basi salala adhana pia wapinga mawahabi. Wewe waweka kitu mahali ambapo sipake. Ni kama kwa mfano kuingia chuoni wasema nini? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Aende mtu chuoni aseme Allahumma aftah li abwaba rahmatika. Muonaje? Dhikri ya kuingia msikitini aisome chooni, sawa hivyo? Aingia msikitini asema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, huko aingia msikitini na mguu wa kushoto, itakuwa sawa? Lakini si dua ile, si mahali pake. Sheria imeweka hii mahali pake. Mfahamu nafikiri vizuri. Kwa hiyo haifai kile ambacho sheria kimeweka mahali pake wewe ukaweka mahali pengine. Kama vile sheria ikifungua jambo huwezi wewe kulifungia mahali fulani. Idh kullu dhalika shar'un yahtassu bihi al-alim al-hakim, yote hii ni sheria Allah ameweka na hakuna anayeweka isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim. Yeye ndiye anayeweka jambo kama hilo. فمن أراد العمل بهذا الحديث فليعمل به في أي ساعة من ليل أو نهار قبل الصلاة أو بعدها، وذلك هو محض الاتباع والإخلاص فيه، رزقنا الله تبارك وتعالى إياه. Asema yote anayetaka kuitendea kazi ya hadithi basi na aitendee kazi wakati wowote katika usiku na mchana, kabla ya swala, baada ya swala, na huku ndiko kumfuata Mtume sallam, na ndiyo ikhlas katika hili jambo. Tuomba Allah turuzuku vyote viwili. Wa amma hadithu idha sallaita as-subha faqul qabla an tatakallam Allahumma ajirni minan nari 7 marrat. Ama hadithi inayosema unaposwali alfajiri basi kabla hujazungumza sema Allahumma ajirni minan nari mara 7, fa huwa dha'ifun kama tarahu muhaqqaqan fi ad-dha'ifa fala taghtarru biman hassanahu. Ni hadithi dhaif, utaipata katika silsila dhaifa. Usighurike na waliosema ni hasan, fa innaha zallatu alimin, ni mwana wa chuoni ameteleza. Wala biman qalladahu, wala pia usighurike na wale waliowaiga, fa innahu la ilma indahu, yule muigaji hana elimu, afuata tu bila elimu. Usighurike na hao wote wawili. قال ويزيد على ما تقدم في صلوات الفجر والعصر والمغرب, na atazidisha juu ya zile adhkari zilizotangulia katika swala ya alfajiri, alasiri na magharibi. Wa qabla an yansarifa wa yuthni rijlaihi, ay la yansarifu au la yasrifu rijlahu an halatiha allati hiya alayha fi at-tashahhud, asiondoe miguu yake kutoka na ile hali yake aliyokuwa nayo katika nini? Tashahud. Miguu ibakie vile vile kabla hajanyosha miguu au kuyafungua au kukaa mkao mwingine. Kuna dhikri ya pendekezo kuileta baada al-asri, baada al-maghribi na baada al-fajri. Qala wa qabla an yatakallam, na kabla ya kufanya nini? Kuzungumza. At-tahlilat al-ashr ma'a ziyadatiha, zile tahlilat 10 pamoja na ziada zake, li hadithi Abdurrahman bin Ghanm radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala qabla an yansarifa, yoyote anayesema kabla ya kuondoka katika sehemu yake ya swali. Qala wayathni rijlahu, na kabla ya kuondoa miguu yake akayaweka kwa namna ambayo sio ile ya kwanza aliyomalizia nayo tashahud. Kabla an yatakallam, kabla pia ya kuzungumza, min salati al-maghribi was-subhi, baada ya swala ya magharibi na asubuhi, aseme hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu biyadihi al-khair yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 marrat, mara 10. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu biyadihi al-khair yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Wa fi riwayatin 100 marra, na katika riwaya nyingine mara 100 ikiwa yaweza.
Kutiba lahu bikulli wahidatin 10 hasanat, katika kila moja ya hii tahlil atalipwa hasanat 10, mema 10. Wa muhiyat anhu 10 sayiat, na atafutiwa makosa 10. Wa rufi'a lahu 10 darajat, na atanyanyuliwa daraja 10, ay fil janna, atanyanyuliwa daraja 10. Wa kanat hirzan min kulli makruhin, na itakuwa ni hirz, kizuizi kinachomzuilia yeye kupatwa na jambo lolote ambalo si zuri. Kwa wale wanaotafuta irizi irizi bandia bandia, hizi irizi za kikweli hizi tumfundishwa na Mtume sallam. Kila siku ukifanya hii dhikr ndio hirz, umejiwekea ngome, kizuizi kutoka maana shari. Si kuvaa vigozi gozi, hujui vinatoka wapi, vigozi vichafu chafu, unavalishwa vigozi vya mbuzi, sijui vigozi vya ng'ombe, kisha ndani kuna vijikaratasi vimeandikwa uchafu uchafu, sijui nyota za kutoka wapi na maneno ya kijini jini, wewe wavaa tu. Kiunoni una jamaa jitu zima limvaa nini? Limvaa irizi. Au jitu zima mkononi hapa amevaa irizi. Amevaa irizi kubwa kwelikweli. Na kuna wengine akinyanyua hivi la utafikiri ana mbawa, kumbe irizi kibao amezifunga funga, hazikufai chochote hizo, hazikusaidii chochote, bali waingia kwenye ushirikina tu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa hirzan min ash-shaytani ar-rajim, na ni kizuizi cha kuzuia wewe kutokana na shetani aliyelaaniwa. Walam yahilla li dhanbin an yudrikahu illa ash-shirk, kwa dhambi yoyote yani haitampata, bimaana atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nini? Ash-shirk. Wa kana min afdali an-nasi amalan, na atakuwa ni katika wale wabora waliofanya amal siku hiyo, illa rajulan yafdhuluhu, isipokuwa mtu aliyefanya bora kuliko hicho, yani afanye hiyo na nyingine ziada. Yaqulu afdala mimma qal, yule atakayesema zaidi na bora ya kile alichokisema yeye, bimaana akaongeza katika adhkari nyingine atamshinda. Vipi hii fadhila kubwa kama hii, vipi muislamu ataiacha? Fadhila kubwa sana. وفي رواية عند الترمذي وكان له بكل واحدة قالها عتق رقبة مؤمنة، na kila mmoja katika hizi tahlilat anayosema apata ajiri ya kuacha mtumwa huru. وفي كتاب الترغيب والترهيب للإمام المنذري باب الترغيب في أذكار يقولها بعد صلاة الصبح والعصر والمغرب، akataja الصلاة. ثم ساق حديث معاذ رضي الله عنه عند النسائي وفيه زيادة هامة، حديث معاذ زيادة مهم سانا. ومن قالهن حين ينصرف من صلاة العصر أعطي مثل ذلك في ليلته. Kwa hivyo mwenye kuzisema baada salati al-asr atapewa mfano wa hiyo ajr katika usiku wake ule. وقال الشيخ الألباني في صحيح الترغيب حسن لغيره، وانظر الحرز الثمين للحصن الحصين لعلي القاري. قال العلامة صالح الفوزان نفع الله بعلومه في الملخص الفقهي: لقد دلت هذه الأحاديث الشريفة على مشروعية هذه الأذكار بعد الصلوات المكتوبة. يعني هذه حديث تكوف ni dalili ya sunna wa hizi adhkar baada ya swala za faradhi. Wa ala ma yahsulu alayhi man qalaha min al-ajri wath-thawab, na pia ni dalili ya ile ajri kubwa anayoipata mwenye kufanya hizi adhkar. Fayambaghi lana almuhafadhatu alayha, yapasa kwetu sisi tudumu katika hizi adhkar. Walityanu biha ala sifati alwaridati an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na kuzileta kwa sifa ile iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa annati biha ba'da salami min as-salati mubasharatan, na tulete hizi adhkar baada ya kutoa salamu kutoka katika swala ya faradhi moja kwa moja, qabla an naquma min al-makan alladhi sallayna fihi, thumma dhakara tartibaha, kabla ya kusimama katika ile sehemu ambayo tumeswalia, kisha akataja utaratibu wa hizi adhkar. Na hapo ndio tumalizia kile kinachosemwa baada ya swala. بإذن الله تعالى المبحث السابع katika kikao kitakachokuja, ma yustahabu qira'atuhu min al-ad'iyati as-sahiha ba'da as-salah, kile kinachopendwa kusomwa katika hadith sahiha baada ya nini? Baada ya sala. Kuna dua ambazo huletwa baada ya sala, mtu huomba dua baada ya sala zile zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam, Tazitaja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.